Come with power. Neno litakuja na neema ya mabadiliko, neema ya kututoa mahali tumekaa, neema ya kutuleta mahali ambapo tunastahili kuwa, mahali ambapo Bwana unataka kuturekebisha. Tunaomba kurekebika kwa neema yako Bwana. Pokea sifa na upokee shukurani katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, tunaomba na kuamini. Amen. We can celebrate the Lord as we worship him. Amen. Asante, tunaweza kuketi. Naona tumejipanga vizuri sana, mtu na mtu wake na yule hana ako single. Bwana asifiwe. Na kuna watu wametoka huku mbele wakaenda nyuma kama Peter Mwangi. Bwana asifiwe, na mtu yake. Sasa ninaonanga tu, ninajaribu kuangalia angalia nione nani alirudi nyuma na watu wake, na Yesu ni Bwana. Sasa tunashukuru watu ambao wametoka Utawala. Mungu awabariki sana kwa kuja. Kumbe semina inaweza waleta, tutafanya ingine next week. Bwana asifiwe sana. Kama watakuja tukifanya semina, si wakuje tena. Alright, tunashukuru tulikuwa na nyinyi tena in another couples meeting ama couples forum and we appreciate what God has done. Praise the name of the Lord. Na leo niko na somo very exciting ambalo tutasoma kwa pamoja na nataka kuongea habari ya strange fires in the marriage. Strange fires in the marriage. Mioto migeni katika ndoa. Na Mungu akupe neema ya kuelewa yale ambayo nitasema kwa sababu there is a statement I usually say, not that I am a proponent of the same, but I do believe it's a true statement, irrespective, regardless of the situation. Every marriage has its own challenges. Kila ndoa ina changamoto zake. Bwana asifiwe sana. Na changamoto za ndoa, changamoto zingine zitategemeza vile utazihandle. Na I want to say this, majority of the strange fires in the marriages usually begin because of the problems within the marriage. Mioto migeni katika ndoa haitokei tu shetani alipanga akawakisha moto. Hapana, ni mashida, misukosuko fulani katika ndoa, challenges fulani zikatokea katika ndoa. Eventually watu wakajikuta kuna moto mgeni umewakishwa katika ndoa yao. Bwana asifiwe sana. Na nitakwambia hivi, every strange fire will cause problems within a marriage. Moto wote mgeni mtawakisha katika ndoa yenu itawachoma. There is somebody itachoma. There is somebody itafanyia kitu. Bwana Yesu atukuzwe. So every strange fire mtakubali katika ndoa yenu, kuna mahali itawaingiza, kuna kitu itafanya, kuna challenge mpya italeta. So even as you sort your challenges, you must not accept or you must not allow a strange fire to start within your marriage. Mnazima moto, kuna kitu ambayo imeenda vibaya, kuna mnajaribu kutengeneza mambo, muhakikishe wakati mnatengeneza mambo yale yamewachallenge, hamujawakisha moto nini? Strange, moto mgeni. Maana katika maisha moto mgeni ni kitu kinawezekana, ni kitu kinaweza tokea. Na I want to say this, strange fires usually are begun as a means of solving another problem. So strange fires hazianzishwi na mtu ati anajua hii ni moto mgeni nataka kuwakisha. Usually kuna kitu unatatua ndio mtu huwakisha moto ingine ambao haikutakikana. Bwana Yesu asifiwe. You are solving a problem. Kuna shida fulani imetokea. As you solve it, you write another fire, a strange fire, na itasubua. So ninataka tuende katika kitabu cha Leviticus chapter 10. Leo tutasoma Agano la Kale sana kwa wingi na tutaona mioto migeni na vile ambavyo iliangusha nyumba za watu ama kile ambao ilifanya katikati ya watu. So in Leviticus chapter 10 from verse number 1 to 2 inasema hivi: Now Nadab and Abihu, the son of Aaron, each took his censer and put fire in it and laid incense on it and offered Unauthorized fire before the Lord, which he had not commanded them. And the fire came out from before the Lord and consumed them, and they died before the Lord. Bwana abariki maneno haya na atusaidie kupata ujumbe kutoka kwa maneno haya. Now, hebu sikiza hili neno. Nadab and Abihu ni wana wa Aaron, ni makuhani. And the priest was supposed to be, a priest is a priest. Aende kushoto, aende kulia, a priest is a priest. Bwana asifiwe sana. Na usiwahi sahau hii kwa sababu mimi ninapoongea hapa habari ya ukuhani, I am talking about marriage. You are married irrespective of what is going on. Are you in the house? You are married. That statement is why kukuondoka. Nimeolewa hata kama hali iko hivi, hata nikienda kushoto, niende katikati ya nani, nifike kwa makabila, niende kwa watu warembo, niende kwa watu wabaya. I am a priest is a priest. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uangalie hawa watu, kuna vitu viwili na ambavyo nitasema uviangalie kwa sababu they can be the cause of your starting a strange fire. Praise the name of the Lord. One is ignorance, kutojua. Now I want to challenge every couple, every person that is married, seek to know, tafuta kujua. Na wacheni kusoma news tu, unasikiza KTN vile Raila alisema na vile Uhuru amejibu na Ruto akasema nini. Hizo vitu unasikia vitakupea hekima tu ya siasa. But how many have invested anything concerning marriage? Utakuta mtu YouTube, utakuta mtu Facebook akisikiliza tu maneno, mambo, huyu akasema, huyu akasema, na si vibaya, it is good. But how much have you invested in terms of marriage? Because ignorance in your marriage can cause you to begin a strange fire. Ile kitu haujui. Watoto hawa hawakuwa wameambiwa moto haitakikani ingine. Hatuna mahali tumeambiwa waliambiwa. It was still a strange fire they brought before the Lord. Lakini ignorance yao haikuzuia wapigwe, walipigwa. Kwa hivyo ndoa yako, invest in wisdom as far as it pertains to marriage. Invest, tafuta kitabu ya marriage, enda usome. Na niwaambie vitabu ni expensive. Kitabu ya marriage ukienda kwa bookshop ni kutoka 1800, a good book. 1800. Ili ambao unaweza pata ikupee kitu ambao unaweza jenga juu yake, useme ndoa yangu haitaanguka. Kuna vitabu kama zingine zinaitwa A Praying Wife, A Praying Mother, A Praying Husband. Hizo vitabu ni vitabu ili ujue vile utaombea familia. But a majority of us, we are so ignorant as far as it concerns marriage. Hatujui tunapaswa kufanya nini. Jambo likitokea hauna idea linatokea kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu hapa hata ukiwauliza saa hii waulize, mabwana hutolewa nyumbani na nini? Kuna mtu hajui. Atakwambia tu ni shetani. Kuna wanaume hawatolewi kwa nyumba na shetani, wanatolewa na shetani inaitwa mwanamke kama kuna shetani. In quote, eh? Sijasema wanawake ni shetani, unaelewa? Lakini hiyo shetani unasema shetani ilitoa mzee kwa nyumba, actually si shetani, ni nani? Ni wewe, you are ignorant. Amen. Oh, bwanangu hakurangi nyumbani, unapikanga nini ili akule? Unapika nini? Na wewe unakaa ukitwambia mke wangu hajui kupika, ulileta nini ya kupikwa? Si uende utafute huko kwa street na wengine unapitanga Nairobi. Uangalie wale wanauzanga tu magazine. Kuna tu magazine ya mambo ya kupika. Alafu ununulie mama gas, sio kumwambia awakishe jiko. Ati useme upikiwe. Jiko gigakana, hiyo ngima ndĩngĩhĩa. Bwana asifiwe sana. Alafu unatuambia mama ako na pepo hajui kupika. Si pepo ako naye, ni jiko inasubua. Bwana Yesu asifiwe. Twaragia ũguo nĩgetha tũthondeke. So kuna vitu ambazo unakuta ignorance. Mtu hana investment katika habari ya mapishi. Wewe vile uliona tu mama yako anakimanga kimokimo, alafu anapika. Unajua kuna chakula unaweza pika hata mtu kuiona tu hivi moyo inashiba juu ya vile umepika. Ugali ni taya wira.
Ni kama ya kazi kubwa, hata unasema afadhali kubakisha kuliko kukosa kushiba. Sasa wapendwa, sasa vitu zingine utabidi ujifundishe. Uelewe unaweza pika kaugali kadogo, watu wakule, wamalize mpaka wao wanasema hiyo ugali afadhali kangekuwa kengine. Amen. Lakini ukipika kingi unawekelea hapo, alafu kinapasuka pwa. Ni ule kinene. Bwana asifiwe sana. Sasa hii kitu umepika lakini umepika kitu hailiki. Venye umeileta pia ni lazima ujue vile utapakua. Sio sahani ya plastiki ingine inakaa kama ilikuwa imeumwa na mbwa ikatemwa, ndio umewekea mzee ugali hapo, alafu unataka afanye nini? Akule? Hata kula, utabakishiwa tu hapo, alafu unasema anakuranga nje. Ninapeana tu mifano hapa na pale. Ignorance katika ndoa itawakisha mioto migeni. You are ignorant. Ujifundishe wewe mama, jifundishe kupika. Mzee na wewe jifundishe vile kuleta chakula, kuleta vitu ambazo zinahitajika, kuongea, kusema vitu vile zinastahili kufanywa. Na kama mama hajui kupika, kitchen imefungwa. Nani alisema huwezi ingia? Umuonyeshe vile inapikwa. Umuonyeshe. Unajua hatukulelewa nyumba moja. Kuna watu ulilelewa, kwa mfano wale ambao ni firstborn, tulijua kupika by force. Hauulizwi kama utapika, unabidi kwa sababu ukiachwa lazima watoto wafanye nini? Wakule. So kama wewe ni husband na wewe ni firstborn, ama wewe ulikuwa husband, wewe ni husband na umezaliwa katikati ya vijana, hakukuwa msichana wa kupika. Obvious wewe unajua kupika. Sasa wewe ingia kitchen, onyesha mama vile ugali inasongwa. Amen. Sasa shida ni Ukikuyu utakumaliza. Arume matitonyaga riko, wanaume hawaingii kitchen. Hata mama akikuita akiwa kitchen unamwambia ukana guku unjire uria urauga, kuja na huku useme vile unataka. Sasa hii Ukikuyu itakumaliza tu bure. Enda kitchen uonyeshe mama vile kunapikwa. Praise the name of the Lord. Hey, hallelujah. Na mahali pa chakula ni pakubwa, eh? Mahali pa chakula katika ndoa. Tutasoma hiyo maybe Mungu akituruhusu. Lakini nataka uone vijana wakawakisha moto nini? Strange. If you look at what I have said, one reason was their ignorance. They are not aware mkuhani hakuji na moto, anachukua moto kutoka kwa nini? Kwa madhabahu. Wao wamekuja na moto ya nje, wamekuja naye kwa madhabahu. Naye Mungu amekasirika. Praise the name of the Lord. So this same God ambaye tunaongea habari yake, the author of marriage, ndiye mwenye kuanzisha ndoa. Ni lazima umfahamu ya kwamba kuna vile angetaka ndoa ijengwe, kuna ile moto angetaka ikae katika ndoa, kuna mioto hataki, anajua inaweza saidia. Na wapendwa, si Mungu atusaidie kwa kuwa mnaona ndoa ya Abrahamu ililetewa moto ya nje, na nani aliadvise moto ya nje vile itafanywa? Ni Sara. Sara aliambia mzee, mzee, wacha kukaa hapa tu kama ng'ombe. Huoni msichana hapa? Humuoni? Na siku zile ninawaambia hiki kitu kilikuwa legal. Si ati Sara hakufanya kitu strange, it was the norm. Mtoto unazaliwa lakini unamlea wewe. Ukisoma ile story ya Naomi, hauoni alizaliwa kijana na msichana wake, na Biblia inasema kwamba wakamwambia wanawake, umepata mwana. Praise the name of the Lord. Biblia inasema kwamba alizaliwa kwa mapaja ya yule mama. Manake ni kusema katoto kakizaliwa hivi unakawekelea kwa miguu yako, ni kama ni wewe umezaa mtoto. So anakaita jina, anafanya mambo. Praise the name of the Lord. Lakini niseme hivi, this was a strange fire in the house of Abraham, na ambayo mpaka wa leo imezaa Alishababu, ikazaa Alkaida, ikazaa Osama. Hiyo yote inatoka hapo. Kwa hiyo siku moja moto mgeni uliwakishwa. Bwana asifiwe sana. Your ignorance itawakisha moto, moto mgeni. Ujifundishe. Ignorance is number one. Number two ni kitu naweza ita carelessness in marriage. Carelessness. Kutojali, kutowajibika, haujali, hauangalii mambo. Bwana asifiwe sana. Na nitasema ya kwamba kutowajibika Unaweza kuwa mtu tu ignorant katika mambo tu, you are ignorant. Mambo inafanywa but you are ignorant. Haushughuliki, hauna shughuli. Kukosa shughuli kunaweza fanya moto mgeni ukawaka katika ndoa. Kukosa shughuli. Haujali. Mke wako, do you mind hivyo anakaa? Do you mind? Do you mind ya kwamba ako na nywele, hataki kuisuka, hataki kuitengeneza? Do you mind? Do you care? Praise the name of the Lord. Do you care ya kwamba mke wako anakaa kama mtu ambaye amepoteza maisha, amepoteza mwelekeo? Unamkuta na nguo ingine amevaa mzee kumuliko. Lakini hako tu anapita hapo, anapita. Do you care? Ama wewe unamwangalia tu unasema, unatigiza kichwa tu unasema, niĩ ndahikirie mũgũrũki, nilioa mwenda wazimu. You don't care. Ni vizuri akivaa hivyo uone ameanza kupoteza mwelekeo. Ameanza kuvaa marida ingine inavaliwa imeinama pande moja. Mzee unamuona kiatu amevaa, socks moja ni ya blue na hiyo ingine ni ya light blue, anasema bora tu ni blue. Akivaa hivyo, hapana sema huyu mtu ati ako sawa. Akitaka kwenda si aende. Take responsibility. Niliwaambia another time. Ukiangalia there was Mrs. Michuki ambaye wakati mume wake socks ilikuwa na kashimo, yeye ndiye alitokea kwa press conference the next day akasema, "I apologize kwa kufanya minister avae socks ambayo iko na shimo." Bwana Yesu asifiwe. Aka apologize, akasema nimefanya makosa. Lakini wengi wetu tunasema angalia, ndikwiraga sasa, angalia ndio wewe huyo kwa TV. Sasa unaanza makelele, you don't care. Carelessness will start strange fires. Bwana asifiwe. Recklessness tu, unaangalia tu mambo ikifanyika, ikienda tu hivyo inaenda. You are reckless. So in a marriage you must seek to have a mind that can perceive, akili ambao inaelewa. Bwana yako akija na spirit ngeni, unapambanua, unaelewa kuna roho ngeni imeingia kwa nyumba. Mama akiachwa aanze kuwa invaded na roho mgeni, akili yako ukimuona tu hivi unajua mama ako na roho ngeni. Ikiwa hiyo kitu haitakufikia, strange fire, ngoja tu utaita zimamoto hivi karibuni kujaribu kuzima mioto itakayowaka katika ndoa. Amen. Do you care ya kwamba bwana yako siku hizi haamuki maombi kama vile alikuwa anaamuka? Do you care? Unafanya nini? Do you ask him, we mzee, moto ilienda wapi? Moto ile ilikuwa ilienda wapi? Kwa nini sikuoni kwa maombi? Kwa nini sikusikii? We mama ulikuwa unajua hata wengine, na utakuta watu wa ajabu hapa, wengine mabwana hawajaokoka, lakini unasikia akikwambia we amuka ukaombe. Hajaokoka lakini unasikia we ukiroka hoe. Wengine utakuta mzee Sunday ikifika fare imewekelewa kwa meza na sadaka, anakwambia enda utoe na uende ufanye ibada, ujue Mungu ndiye anatulinda. Yaani anaamini kile unafanya, anaamini ya kwamba maombi yako sawa, anaamini ibada iko sawa. But some of us are reckless. We are careless. Praise the name of the Lord. We are careless about mambo haya yanayofanyika. Mzee amepoteza interest, amepoteza moyo wa ibada, amepoteza nguvu ya Mungu. Are you careful? Hallelujah. Are you careful wakati lugha imebadilika, unaanza kusikia mtu ile lugha anatumia imeanza kuingiza kitu? Are you careful? Maana strange fires zikianza, wakati mwingine zinaanza na unaweza ona dalili za moto mgeni ukianza kuingia. Lugha ya mtu ikibadilika, unaanza kusikia mchezo ile yako naye, mchezo mchezo. Unaosikia amecomment ka kitu, unaona tu strange nini anaona kwa TV, naona anaweka kipindi hapo ya muziki hapo, na anaweka ya mtu tungine tunaibaga bila nguo, na unaona ajali ako sawa tu, kawimbo kakichezwa, hata unaona saa ingine kichwa imeenda. Hii mtu ukiona ameanza hiyo, are you careful that this is a strange thing ambayo imeanza kuingia katika ndoa? But some of us we are reckless. Amen. Ukikuta mtu ati mbeleni alikuwa anasikiza ka radio ile tu, radio inaitwa Radio 316. Ile ilikuwa family radio, sijui kama ilirudi kuitwa hivyo. Radio 316 or unamkuta Hope FM. Listen.
And live. Lakini siku hizi unakuta Kameme FM imewekwa hapo, ama ile ya Kikwenu unamkuta hapo ukimuuliza, "Hey, hii si sasa ina nyimba," anakuambia wewe umesikia hiyo tu, huku hapa usikie hiyo ingine, na vile ilikuwa mzuri hiyo ingine, hiyo ingine ilikuwa sawa. Sasa haongei habari ya hii iko sasa, anaongea habari ya ile nini. Huyu mtu aligeukia wapi? Akawachana na redio ya wokovu, akafuata redio iliyo na udunia. Are you conscious? Praise the name of the Lord. So brethren, ni lazima tufike eneo ambalo we understand what is the problem. Where does the problem begin in our marriage? Because if you don't know where the problem begins, itakuanzia tu na itakufikia. Strange fires, that is what I'm talking about. Praise the name of the Lord. So Biblia inasema hivi, hayo mambo mawili uyaweke, tutasoma mengine baadaye, but uyaweke hayo kwanza. So inasema ya kwamba they offered unauthorized fire. If you look at it, si ni sadaka wanatoa mbele za Bwana. Kwa hivyo wanafanya kitu ambao it seems to be right. And I want to say this, in your marriage there are things which seem to be right, but they are not right. And if you want to deliver your marriage, if you want to save your marriage, you must always remember there are things which seem right, but they are not. Kuna vitu vinakaa sawa. Hata wewe ukiangalia hivi unaona ni kama iko sawa, ni kama ni mzuri kufanya hivyo, lakini it is not right. Na hizo vitu nitasema Nadab na Abihu ndizo walifanya kitu ambayo ilikuwa sawa. Hata in fact ukiangalia hili neno ni kama unaweza pigia Mungu kelele. Mungu, umeua watoto, walikuwa ni sadaka wanaleta, umewaua kwa nini? Lakini Mungu hajali whether it seems right. If it is not right, it is not right. Kama haiko sawa, haiko sawa. So you cannot compromise God as far as marriage is concerned. God will never compromise with you. Ati akubaliane na wewe hivyo unataka ndoa ikae hivyo. Hivyo maisha unaipeleka iende hivyo. Haiendi hivyo. Kwa Mungu kuna taratibu ya ndoa, kuna mpangilio wa ndoa, na hiyo ndio anataka ujifundishe kuweka. How is marriage supposed to be? Moto wa ndoa unapaswa kuwa namna gani? I want to say this. The same words you can find in Numbers chapter 3 verse number 4. You can also find them in Numbers 26 verse 61. Ninakupea points of reference maana hili jambo hata sijamaliza, maandiko ni mengi yanarudia lile jambo vile lilitokea. Manake ni kusema it was a very significant thing. Bwana asifiwe sana. Na muangalie mambo yale huanza kama mambo madogo, lakini yanaweza malizia katika kuwa mambo mazito katika ndoa. Ka kitu ambao unafanya leo, lakini effect yake itakuwa miaka 20 itakayokuja. You must be careful about that in the marriage. Praise the name of the Lord. So, na leo hamusemi amen, sijui kama Bwana asifiwe. Ama ni kusikiliza kabisa? Okay, sawa. Kama ni kusikiliza ni sawa. Bwana asifiwe. I want to say this. One, marriage was begun by God. Marriage was begun by God. Marriage originated in God. Na jambo hili pia uliweke kwa akili, even when you marry in the wrong way, God will still allow your marriage as a good marriage. Na hii wape tumaini. Hata kama tulioana kwa kuanguka, tulikuwa wa kanisa tukaanguka, hata kama tulikuwa katika dunia tukakutana, nikadanganya msichana nikamuingiza kwa box, na ndio sisi hawa sasa hapa. Every marriage ikisha together, hiyo inakusaidia ili usianze kucreate barabara ya kutoka katika marriage. Unaanza kushomoka, unaanza kusema sasa ndoa haiko sawa, afadhali nitoke, afadhali tuanze ingine, inaonekana kama huyu si alikuwa bwana mke wangu. Hapana, ukishaingia katika ndoa, niliwaambia there is only one exit, na exit iko kule mwisho. We ni vile sina muda huo nitake kuuliza maswali, lakini hapa tukiuliza wadugu na wadada, muwaulize huyu mtu mlitoana wapi, watakupea story. Kuna watu, haya, ulimpendea nini? Mimi huyu kijana tukioana nilimwangalia vile alikuwa anafanya kazi ya Bwana, nikaona ni ndugu amejipeana. Yaani unakuta there was something iliyoku attract. Mnakumbuka the burning bush? Kitabu cha Exodus 3.
The burning bush, there is a burning bush in every marriage. Kile watu hufuata. Mtu anasema, "Hey, huyu dada alirukaruka hapo mbele. Akaruka." Kuna kastaili yake. Unajua watu hawaruki staili moja. Kuna watu huruka tu, kuruka tu, na kuna watu hurukaruka. Bwana asifiwe sana. Kwa kanisa hamuonangi hivyo, hauonangi wengine wanarukanga mbele ya darama alafu anashuka wakati mnapanda. Mnawaona hao watu? Hawakuangi kwa ibada. Ndoa iko hivyo pia. Eh? So kuna mtu ambaye aliona tu dada vile anaruka, vile anaenda. Haya, twende. Twende. Yaani ama dada akaona ndugu vile alishika trouser akainua kidogo akasema, haya, weka miguu vizuri. We. Dada moyo ukasema, guy, huyu nikipata kwa nyumba mambo kuisha. Alipoulizwa urafiki, hata aliposema acha nikaombe, alikuwa anajua hakuna kuomba, ni yeye. Mnanipata eh? Pengine mtu alikuwa customer tu, anakuja ananunua kitu kwako, una realize huyu mtu ni tofauti, huyu mtu ni tofauti. So whatever ilileta nyinyi pamoja, there is a fire ambao ni Mungu aliwakisha katika ndoa yenu. Yeye mwenyewe aliweka hiyo moto. Bwana asifiwe sana. Na ndio nimewambia you must cultivate some things in your marriage. One is knowledge. Utafute hekima kuhusu ndoa. Na hekima ingine ni hii. Mlikutana wapi na mlikutanishwa na nini in marriage? What was the point of attraction? What was the meeting point katika ndoa? Maana hiyo iliwafanya mkutane, mudumishe hiyo moto katika ndoa. Amen. Kama ulikuwa muibaji kabla hujaolewa, endelea kuiba. Na saa ile unaiba, jitigize vizuri. Na saa ingine juu hautaweza kuibia hivyo kanisani kabisa, enda nyumbani iba. Uweke wimbo, uambie mzee tuimbe kigosho. Haleluya. Eh? Usifu uimbe mpaka mzee unaona anafuatana na wewe. Juu ameona yule mtu aliona zamani. Sasa mtu yule wa zamani wengi wetu hapa haonekanagi. Yule mtu mama alipenda haonekani. Mtu mwingine alikuwa mpole, anaongea tu pole pole, hatoi sauti. Huyo alienda, alikufa. Kukapatikana kijamaa kingine kinakuja kuguruma. Eh? Unasikia mtu hata akiitisha maji, mai, yani unaongea mpaka neighbor wanasema ate. Maana wanasikia kama ni wao wanaongeleshwa. Mama haoni ile mtu ya zamani, anaona mtu strange kwa nyumba. Hebu niulizie neighbor kama anaona mgeni ama ni wewe. Kama uko na mtu wako simuulize niko sawa ama nimeharibika. Naona wengine wanajifanya hawaoni, hawasikii, lakini ni sawa tu, Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Mtu yule alikuwa anaongelesha watu vizuri, anaketi anasikiliza, anaketi ehe, ndio. Siku hizi huwa anasikiliza. Siku hizi ako na gazeti. Kwanza ananunua mbili, Sunday Nation na Sunday Standard. Akimalizana na Nation anachukua nini? Mwingine akimalizana na simu anachukua nini? Remote. Akiweka remote chini, simu. Akimalizana na simu anaanza kuchat. Akitoka Facebook anapitia WhatsApp. Akitoka WhatsApp anapitia Twitter kuona kama kuna ka tweet. Akimalizana na Twitter anarudia wapi? Insta. Haya, na ni moe maundu maya. Sasa unakuta mtu huyu mtu si yule nilijua. Huyu hasikizi, haongei. Haniambii uzuri ama ubaya. Praise the name of the Lord. So muondoe ignorance katika ndoa. Mtu atafute kujua ndoa yangu ilipatikana vipi, niliingilia wapi katika ndoa, ni kitu gani kilituleta pamoja. So kuna ule moto Mungu aliweka katika nini? Ndoa yenu. Muhakikishe ule moto unakuweko. Na nitawatajia habari ya mioto kama minne ambao mnapaswa kuchunga, ama maeneo manne ambao ni rahisi sana shetani kuleta moto wa nje uletwe ndani. Maeneo manne ambao ni muhimu sana. Praise the name of the Lord. Number one, in Your marriage, you must be careful about relationships. Mahusiano. Mioto mingi migeni huja wakati watu wameanza mahusiano na watu wasiostahili, wataleta moto mgeni katika ndoa. And I want to say this, both gender. You can begin a relationship, you are a man, you begin a relationship with another man. And it brings a strange fire within your marriage. You can create a relationship, you are a woman, another woman, you are just relating. Ni mwanamke tu, mnaendelea, oh, anakutembelea, unatembea kwake, mkienda soko mko pamoja, mkichota maji mumekalia hapo, hata unamwambia we keti leo na mimi nichote hapo kwa mfereji. Mnachota ama mnaoshea vyombo pamoja, wale tunakaa kwa mtaa hapo tu mkiongea tare ule, unaona? Kama sasa hiyo mastori mnapiga ilete strange fire within the family, within the marriage. So strange fire, one of the ways inaingia katika ndoa za watu ni through relationships. Muangalie habari ya mahusiano. And I'm saying relationship of whatever kind. Mahusiano ya aina yoyote. Mahusiano ambao ni ya mume na mume mwingine rafiki, ni ya mke na mke mwingine rafiki, ni ya dada na dada mwingine. It can bring a strange fire in the marriage. Praise the name of the Lord. So brethren, for you to be safe in your marriage, ni lazima uangalie who am I relating with? Ninahusiana na nani? Bwana atukuzwe. Ninahusiana na nani? Kuna maandiko ambayo tumesoma soma hapa wiki kadhaa zimepita. Nikawaambia katika kitabu cha 2 Samuel, niliwasomea chapter 10, habari ya mfalme Daudi. Wakati siku moja alisema hataenda vitani, na Biblia inasema ni chapter 11, akapanda juu ya dari, kule juu ya nyumba, akawa anaangalia, akamuona mwanamke ambaye alikuwa anaoga akiwa uchi. Alafu Biblia inasema ya kwamba aliita askari akamuuliza ni nani yule. Naye askari, unajua kuna vitu strange, na ndio ninakwambia you be careful even in relationships. Hata kama ni mtu wa jinsia yako, ujichunge, kwa sababu anaweza leta a strange fire in the family. Can you imagine mtu umeitwa, unaonyeshwa mtu wako uchi, na wewe unaendelea kuangalia unasema, huyu venye namuona, huyu anakaa, hii nyumba inakuwaga ya Danieli, nayo hii ni ya Joseph, huko ni kwa Uria. Kwa hivyo yule anaoga ni nani? Ni Bathsheba. Huyu mtu ako na akili kweli? Ni nani umeleta katika maisha yako? In case uanze kwenda kombo, anaweza kukucorrect ama atakuigiza kwa mtego zaidi. Huwa anasema if this was a gentleman, angemwambia mfalme, sir, with all due respect, how can you look at a naked woman? How? Why? Una wake wako 20 na wangapi? Mbona unamwangalia mwingine mwa mwenyewe? Bwana asifiwe. Unajua hata at least angekuwa msichana, anaweza mwambia mfalme, huyo ni msichana ya John, huyo ni mwale wa John, lakini huyu ni mke wa mwenyewe. Na akaambiwa enda umulete, na jamaa akaenda kumleta. Na akaenda akamwambia, madam, how are you? Bwana asifiwe. Watu wale wamechelewa kama Dominic wanakaanga hapa mbele, kujeni hapa mbele ili mbarikiwe. Na nimesema hivyo live. Kujeni hapa. Kuja pande hii. Naona hapa kuna kajua, mkuje hapa hivi. Mkuje na vitu vyenu tu. Kuja tu nazo, asanteni sana. Mungu awabariki. Aha. Now what I'm saying is this. If this was a gentleman, alikuwa anastahili kuambia mfalme umekosea kuangalia mwanamke wa mwenyewe akiwa hana nini? Hana nguo. Lakini alitumwa enda umlete, na akaenda akamleta. Na akamwambia, hey, umepata favor. Yaani imagine mfalme amekutumania. Huyu ni mtu ambaye in the relationship ako na kasoro. Bwana asifiwe sana. Na of course, si mnajua kila mfalme huwa na mtu anaitwa nani? The armor bearer. Kwa jina la kisasa tunamuita nani? Bodyguard ama nani? Aide de camp. Yule anamsaidia, ndiye anajua barua zake zimefika, ile alitumana ilienda. Wapendwa, can you imagine this guy amejichagulia? Na ni mfalme hujichagulia. Hata yule unaonanga nyuma ya president, ni yeye hujichagulia, achaguliwi. Huyu hatumwi, ni yeye anasema nipe yule. Bwana asifiwe sana.
Nipe yule, msinipatie. Of course I may not understand everything, but that is the little I know. Ana usemi mkubwa, hamwezi mchagulia ati mumuletee jamaa hapo. Ni yeye atasema nipe yule, wachana na huyu. Praise the name of the Lord. Usually they are the best in their class. Pengine ni katika wakati wanafuzu, yeye ndiye alikuwa number one. Anasema nipe huyu. Jina la Bwana libarikiwe. So wapendwa, can you imagine umejichagulia nani awe kwa kampu yako? Who is your bodyguard? Who is the guy who can speak to you when you are going down? Atakunenea namna gani? In a marriage, kama hutaki kuleta strange fire, mark my words, mind your relationships. Unahusiana na nani? Kuna mwanaume mtakaa na yeye, utapasua nyumba, utadharau mwanamke, utamuanza kumuita majina, nyang'au eno. We hata nilikuoa tu, we najua ni ng'ombe tu nilioa, hata ile nilipeleka kwenu ilikuwa afadhali, ilikuwa inakula majani. Yaani unaongea mpaka shetani anastuka akiwa kwake, aigua ule oraria. Lakini kilichokupea hii lugha ni watu wale unaketi na wao. Praise the name of the Lord. Unaketi na watu wa matusi, watu wenye dharau, watu wenye dhihaka ya mwanamke. Na wewe mwanamke uketi na wanawake ambao wanajua kutupwa, waliona mama zao wametupwa, auntie ametupwa, my sister alitupwa. Hata akikuongelesha anakuambia usikae kama uko permanent. Ndoa hakuna ndoa permanent. Mwanaume no agaruruke anytime. Mwanaume anaweza change anytime. Na anakuambia na wengine watakuongelesha hivyo wakicheka. Anakuambia uweka hapo kama kwamba ati ndoa ni anacheka mpaka anaanguka, anakuambia guy, wewe ni mjinga. Unakaa unafikiri utadumu kwa milele. Mwanaume anaweza kuja na mwingine saa hii. Na mwingine hata atakuuliza simu yake umewahi angalia, mpaka anakuweka mashaka, mpaka unaona kama yeye ako na idea. Ndio unakuta mama amewekea mzee maji moto zaidi ya kwenda kuoga, ili by the time anapoesha na kuoga awe ameangalia nini simu vizuri. Lakini hakuwa hivyo, hakuwa anaangalia simu mpaka wakati ka relationship fulani kalijijenga. Mind your relationships. And I've said both way. It doesn't matter whether it is the same gender with you, but be careful because the people you relate with will either bring you, will cause your fire to continue, or they will bring a strange fire in your marriage. Strange fire can be as simple as information ambayo imeletwa kwako. Ka information tu umepewa. Na kuna watu ambao wanatumiwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu hutumiwa na shetani, anakupea information ambayo itakumaliza, itakuangamiza, information ambayo itakutesa, information ambayo itang'oa ndoa yako, itaangamiza kile ambacho umejenga kwa miaka mingi. So strange fires are brought about, number one, by relationships. Many people have related with the people who cannot bring you to the point ya kujenga the right kind of marriage. They relate with you in strangeness. Na wanaleta mbegu nini? Ngeni katika maisha yako. Mbegu ngeni wanapanda. Na mbegu nyingi hupandwa kupitia nini? Maneno ya mtu. Maneno tu, mtu anakupanda neno, anapanda lingine, anapanda lingine, anapanda lingine. Praise the name of the Lord. Please don't let strangers, people who are you are relating with na ambao hawako sawa, warelate na wewe wakupee vitu ambazo hauhitaji katika ndoa yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So the second thing ambao ningetaka usikie ni kitu nitaita friendships. Number 2. Kitu ingine itakuletea a strange fire is friendships. Unajua kuna relationship na relationship ni tofauti na friendship. Urafiki ni ile unaleta mtu. Kuhusiana ni kusema kwamba tuna muingiliano katika mambo fulani, tunaingiliana katika biashara. Na you be careful because unaona interaction, mnaweza kuwa nyinyi mumeenda kuanza nini? Biashara. Biashara igeuke ilete mambo. Are we together? Ni biashara tulikuwa tunafanya. Sisi hatukuwa tumeenda kutafuta mabwana, hatukuwa tumeenda kutafuta mabibi, ni biashara tulikuwa tunafanya. Amen. Lakini uelewe ya kwamba kuna friendships. Friendships. Maurafiki. Rafiki ni mtu. Relating inawezekana for a purpose. Friendships are not anything to do with the purpose. Ni mtu ambaye moyo wako umefunguka kwake, naye wakati mwingine amefungua moyo Kwako. That is friendship. Amefungua moyo. Friend ni mtu ambaye anakufika kwa moyo, hafiki nje, haangalii mambo in the physical, yeye anafika kwa moyo wako. Anajua moyo wako mahali unaweza guzwa, mambo ikuwe mazuri. Anajua mahali moyo wako unaweza guzwa, mambo yako ibadilike kesho. Praise the name of the Lord. In friendships, be careful, because friends can also bring strange fires. Marafiki. In friendships, there is trust. Mtu ambaye una trust, unamdhamini, unamwamini, hicho amesema ni kweli, kinakaa hivyo. Rafiki ni mtu ambaye akikwambia twende, haufikirii kama unastahili kwenda. There is a level of trust. Praise the name of the Lord. So in your marriage, you must be careful about friends ambao utajiwekea. Maana marafiki utakaoleta kwako, they can be the beginning of strange fires in your marriage. Mioto migeni, maurafiki. Bwana asifiwe sana. Hebu nizungumze mambo haya kwa sababu yatazaa jambo la tatu. In the area of relationships and friendships, there develops emotions. There develops emotions. Both negative and positive emotions. So in every marriage, as you are trying to build the right kind of fire, there will be other fires. Na moto wa tatu ama kitu cha tatu kinaweza leta a strange fire is emotions. Nini? Emotions. Emotions can be the beginning of the strange fire within your marriage. And I want to speak it in relationship to the first two, relationships and friendships. Maurafiki na mahusiano. Even as you relate, ni lazima uchunge vile ambavyo munafanya mambo. And I want to say this, in relationships and friendships, be wary of your talk. Maongeo yenu. Mchunge nini? Maongeo yenu. Katika watu wale muna relate, mnashirikiana, ni marafiki, uchunge sana mdomo wao, maana ndoa nyingi mbegu ngeni ililetwa kwa nini? Kwa mdomo. Mtu alikuja kutapika mbegu zake kwako. Okay, mtu akikula passion na huko akuje asikie kikitu atapike hapo kwako, mfunike na mchanga, mvua inyeshe, utafanya nini? Kutamea matunda. So ninasema hivi, nao mdomo huu unaona mambo yale mtu amekula ameweka ndani yako katika moyo, akianza kuyanena kwako atapanda mbegu fulani. Blessed be the name of the Lord. And therefore be careful of these people. Mtu yeyote ambaye anakupea ubaya wa ndoa yake kupindukia, be careful. Bwana asifiwe sana. Mimi ni ndahikirio ni thenge, niliolewa na senge. Mimi hakuna mambo sijaona. Nditurutaga muhuko, natoanga mufuko. Risiti ya lodging natoanga kwa mfuko. Hizo vitu zingine natoanga kwa mfuko. Hata kuna siku nilitoa dawa nikajua ni ikemelirio zilimezwa. Anakupea tu maneno mabaya mabaya mabaya, anamwaga tu kwako. Huyo mtu jioni akienda muachane, utafiru kama unataka kuingia kwa mifuko ya mzee. Hata akiwa pastor utaingia kwa mifuko yake. Uangalie kama unaweza kuta nini? Karisit ama kakitu kengine ama dawa. Story ile umepewa negative talk. Na mtu anaweza kukupea maneno yake, lakini atakayeharibiwa ni nani? Ni wewe. Yeye amemwaga ya kwake. Na ujiulize swali moja, hiyo story yote anakupea na hajatoka kwake, kwa nini anakupea? Anakupea ikufanye nini? Sisemi ni vibaya, lakini kuna mtu anaweza kuja kwako akupee story ni msaada anataka, huyo ni tofauti. Lakini kuna mtu tu ni kukwambia. Na unaona anacheka tu anakwambia, niĩ ndaiganĩrire, nilitoseka. Nilipoona mambo hivyo yako, niliamua yajipeleke tu, Mungu atasaidia na huko mbele. Yaani unaona yule mtu kuna kitu strange ndani yake. Be careful about somebody who speaks negative about themselves or their marriage. It might harm you. One way or the other, inaweza angusha ndoa yako. Italeta moto mgeni kwako. Bwana asifiwe sana. Si nimesema hizi zitaleta my emotions. Na emotions ni jambo lingine linaleta nini?
A strange fire. Unaanza kukasirika. Unakasirishwa na wanaume, unakasirishwa na wanawake. Mtu anakuambia bwana tukunywe chai. Unamwambia sasa hii tumetoka nyumbani bwana tunakunywa chai ingine nini? Anakuambia wewe ni wewe umekunywa chai. Jirega chai Januari. Chai ya mwisho nilikunywa Januari. Sasa unaenda ukikunywa chai unamwambia Januari ulikunywa chai. Anakuambia acha nikwambie. Hey, wanawake ni wabaya. Hata huyu wako unaona. Shukuru Mungu tu saa hii ni mzuri. Na ugoje ujipange. Wanageukanga tu hivi. Chwa. Sasa amekwambia nini? Kutoka hapo moyo wako unapandwa kabegu ya kugoja mama afanye nini? Ageuke aje? Chwa, vile uliambiwa. Hata ukikuja jioni unakuja ukimwangalia ukijaribu kuona kama alibadilika ulipoenda. Na ni maneno tu ulifanya nini? Ulinenewa. Ikaanza kuwakisha strange fire within. Bwana asifiwe sana. And I want to say this above all. When you are relating with a person of the opposite sex, it is a little bit different. Na muwe careful. Katika marriage, mchunge kwa sababu mbegu ngeni, moto mgeni hauwaki. Hakuna mtu anakuanga ni moto mgeni anawakisha. Kila mtu huwa ni moto, ni kitu ingine tu anafanya, strange fire hutokea baadaye. Kwa mfano nitasema hivi, mtu anaweza kuja kwako, hata wale ambao sisi ni wachungaji, akueleze shida za kwake, vile kunaharibika. Hey, mzee, hata sijamuona, mama alifanya, mama alifanya. Mtu akupee story, story ile amekupea, mwishowe inaanza kujenga vitu katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. And in particular, a person of the opposite sex, mtu wa jinsia hiyo ingine, umchunge. Ukiwa mwanaume kama mimi, ukiongea na mwanamke ni lazima kuwe na mpaka unaoweka. Kuhusu hisia ni lazima uchunge, isije ikawasha moto mgeni. Bwana asifiwe. Kuhusu mambo ya watu, kweli ndoa inaweza kuwa na shida na mtu akaja kwako akitaka msaada, ni vizuri kumsaidia, lakini umsaidie ukiwa umeweka nini? Mpaka. Na niwaambie hivi wapendwa, kama unataka kusaidia watu katika ndoa, because not everything should be brought to the pastor. You can help somebody. Mwanaume akija kwako akwambie vile mke wake ni mbaya, mwambie akuje muongee na yeye. Baba anaitangwa baba nani? Baba Kiki akiwa, wamuongee na yeye akiwa, Baba Kiki akiwa. Sasa muongee vile mtaongea yote, hata mkitaka kuongea muongee vile walilala na vile waliamuka, ongeeni Baba Kiki akiwa. Lakini wacha akuje kukupea mastori. Huyo ni nyang'au. Hey, sijui nini. Anakuambia mastori, anakuambia mavitu. Bwana asifiwe sana. Eh? Na hii dunia si ni dunia tuko. Mtu anakuambia ajirega o Januari. Mara ya mwisho kuona kitu ni Januari. Wewe unafikiri itakuwa rahisi? Sasa unamfikiria, unaanza kumuwaza Januari. Hey, kweli ni mufataru. Na akili, si tumepewa akili wapendwa? Kwani akili ni ya kufanya, si ni ya kufikiria? So utaanza tu mafikira ambayo inaweza kukuingiza katika nini? Mitego. Uanze kumfikiria, kumhurumia. Bwana asifiwe. Wewe unafikiri ni watu wangapi walihurumia wengine? Ni huruma alimhurumia aliposema vile amekaukiwa. Kunyota. Kiu. We. Sasa wewe ukiwa unamhurumia ukaenda kutatua nini? Kiu ya wengine. Ukawa wewe ndiye maji ya wageni inayotatua kiu. Na unakuta mtu mwishowe anakuja kukuambia mimi hata sitaki hii kitu, hata sikuwa nataka, ni vile hata sasa hata sijui shetani aliingilia, lakini hakukuwa shetani, ni strange fire ililetwa na story ambayo ulisikiza na ukaisikiza bila mipaka inayostahili. Bwana asifiwe sana. As you communicate, hata wale tuko kazini, tuko katika mabiashara, there must be limits as to how I relate with the people. Praise the name of the Lord. And I want to say a few things that it is good for you to note, ili zitakusaidia. As you relate with the people and as you create friendships, and in particular, a person of the opposite sex. One, kuna vitu ambazo ninaita the what? The warning signs. Ishara zile unapaswa kuwa careful about. One is when it works up your emotions.
Hisia zako ukianza kusikia zinaguzwa na yule mtu, it is time to break off the relationship. It is time to call off the friendship. Uondokee ule urafiki. Hata ile biashara unaweza malizia hapo. Hata 20,000 zako zile ako nazo uache akae nazo, akikurudishia ni sawa. Lakini kama zitafanya niondoe nyumba yangu, nijenge moto mgeni, wacha nikae bila elfu ngapi? 20, nidumishe kile niko nacho. Strange fire isije ikatoka pesa. Bwana asifiwe sana. Of course tuko live, siwezi wapea mastori hapa zingine, lakini I wish ningekuwa in a position kuambia mastori zingine. Kuna watu walienda biashara wakarudi na mimba. Kuna watu walienda biashara wakarudi wakiitwa baba fulani, lakini yeye hakuenda biashara hiyo. Yeye alikuwa ameenda biashara ya vitunguu. Vitunguu. Walikuwa ameendea vitunguu na manga ama Loitoktok, ni vitunguu alikuwa ameenda kununua, lakini akirudi hapa ni baba ya mtu ambaye hajazaliwa. Baada ya miezi 9 anaambiwa ni wakiona matunda. Umeona? Lakini yeye hakuwa na nia ya kufanya nini? Ya kuzaa mtoto. Kilichofanyika ni mtu mumeenda naye, mumesafiri naye, biashara, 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 biashara. Emotions zinaanza kujijenga. Praise the name of the Lord. Now, unajua hapa ninadeal na watu wazima. Si mnaelewa hisia? Hebu niwape signs ambazo hisia zako zimeanza kwenda opposite. Tunasemanga kwa kizungu zimeanza kwenda south. Your emotions are going south. One, if you find yourself missing somebody, unamumiss. Hisia zako zimeanza kwenda. Ati ukikaa hivi unakumbuka, tutirega guthi kugira thukuma. Hatujaendea sukuma. Akili yako ina miss muende nini? Wewe si sukuma mnaendea, ni sukuma zingine. Ni sukuma muthemba ile haipandwi Kinangofu. Bwana asifiwe sana. Si sukuma mmeendea Kinangofu, ni sukuma zingine. Unakaa hivi. Secondly, you want to communicate regularly even when there is no reason to do that. Unasikia unataka kumuongelesha, unataka akwambie kitu, mpaka unamchokoza na ka message hi, hi. Hauelewi ya kwamba wewe kuna kitu kinajijenga. Praise the name of the Lord. Mpaka hivi unamwandikia ka message kengine, unamwambia kitu ingine. That message ambao unaandika inakwambia as you are missing that communication. The truth of the matter is, it is not about communication, it is your emotions. Bwana asifiwe sana. Thirdly, if you feel very, very comfortable with that person, ujue kuna kasoro. Kuna kasoro. You are very comfortable. Hata mkienda gari, ndio nyinyi hao mnatafuta kiti karibu muongee biashara. Si biashara mnaongea. Muliega. Habari zenu? Hii maneno hamuelewi? Yaani uko very comfortable. Uhoro? Yes. Ndio. Hey, story. Mnaongea mpaka mnaongea na mikono na miguu. Ni ule excitement. Wapendwa, hii sasa sio relationship, ni kitu inahusu nini? Hisia. Na siku hizi si ni mambo ni digital. Hata kuna kapicha mlipea mtu awapige. Haleluya. Ukakaweka kwa vault na ukaweka password kasifikiwe. Saa ile umesikia umeboeka, unaweka password na unachora WY kanafunguka. Ukikaangalia unakuta una smile. Wewe wagũire tene. Ulianguka kita? Hapana, fikiri ndio utaanguka, ulianguka. Lakini watu wengi ukiwauliza moto mgeni iliwaka lini, wanakuambia ni ngoma. Ino ni ngoma, ti ngoma. Sio shetani, ni tumambo mlikuwa mnafanya. Relationship, mnaongea, muna communicate mpaka ikajenga hisia katika maisha. Praise the name of the Lord. Somebody might even be a customer. Ah, nifugie ya 200, unafuga. Anakwambia, hey, na siku hizi unaendelea kunona.
Siku hizi ni aje uko mrembo? Kwani mzee anakupea nini? Kuna mavitu ukisikia mtu anaongea, kuna malengo. Bwana asifiwe sana. Mpaka ukikaa unasikia kumpigia simu mzee, kai, kwani haujamaliza ile nyama ulinunua? Unataka akujie ingine? Si nyama unataka akujie, ni nyama zingine. Bwana asifiwe sana. Si nyama, ni nyama zingine. So najaribu kuwafundisha tu emotions. Because na muangalie haya mambo, kwa sababu one, you are supposed to maintain the fire of your marriage in these key areas. Area one is the area of relationship. You relate with your spouse. Hakikisha kuna uhusiano katikati yako na bwanako, uhusiano katikati yako na mke wako. Na nitasema hivi, nilianzia kwa kusema every marriage has its own crisis. Kila ndoa iko na vita zake, itapiganwa. Kuna mambo itatokea ambayo haiko sawa, kwingine hamuelewani, kwingine mnaelewana, kwingine hamsikizani. Ndoa iko na hizo. But always seek to maintain the relationship. Usikate uhusiano kwa sababu ya machozi ya siku moja, vita ya siku mbili, mahali ya mkuelewana. Dumisha nini? Uhusiano. Because when the relationship dies, moto wa uhusiano uanguke, uache kuwaka, mioyo yenu itatafuta moto mwingine. Baridi itakayoingia itakupeleka mahali kwa moto mwingine. Mumenielewa? And every marriage must maintain friendliness. Urafiki. Urafiki ni kusema mnaongea. Not necessarily for hakuna kitu unataka, ni urafiki. Ni muwe marafiki, mnaweza ongeleshana mutually, mnaweza elewana, mnaweza cheka pamoja. Na watu wengine muache kukaaga so serious katika your marriage. Ni kama ni hospitali mko. Angalia neighbor muulize, are you so serious in your marriage? Unakaa kama mko shule, ni kama high school. Mtu anakaa hivi hata kucheka hawezi cheka. Hata mzee akipita unaona vile anampea jicho ya kumpitisha, ni kama anamwambia eda. Kila marriage lazima iwe na nini? Friendship. Friendship ndio ile inafanya mtu anaingia, unasikia kumsalimia, unaanza kumwangalia, unaweza mtisi kidogo, ujitingize kidogo akuone, ama ugonge mtu, haleluya, ama uguze mtu, ama ufuge mtu macho. Lakini wengine jaribu hapa kufuga mtu macho, uigue uliokugudhwo. Tia wana. Sasa hiyo wana inahitajika kwa ndoa. Bwana asifiwe. Uliza neighbor werega kuringwo ri. Mwambie kugogwa ya mchezo uligogwa lini? Ama uligoga mtu lini? Lakini unakaa serious. Ni kama una serve headmaster. Please, hii ni mume yako, si headmaster. Serve yeye na userve yeye na mchezo. Na uchuge asije akawa. Na ndio nimesema tunaongea tukiwa sote. Sasa wale haukuja na mtu yako, hapa ndipo hasara inakuwa. Maana hajasikia vile nimesema. Utabidi uende umwambie vile nimesema. Umwambie pastor ugire tukathakaga. Bwana asifiwe sana. Na umsomee Genesis, kuna mahali Biblia inasema Isaka walikuwa wanacheza na mke wake. Mpaka Abimeleki akaona, akaita Isaka akamwambia, oka, oka, kuja. Uliniambia ni sister yako. Ile mchezo mlikuwa mnacheza sio sister na brother. Hata Abimeleki aliangalia akaona si ya brother na nani? Na sister. Kuna mchezo inahitajika katika ndoa na si kujifanya hapo brother na sister. So kama umekaa na mtu wako mwambie I'm not your brother. Mwambie I'm not your sister. Unasikia? Yes, kuna kamchezo kanahitajika katika, na hiyo mchezo huwezekana tu wakati watu wako friendly. Lakini mkikaa kama maadui kama Al-Shabaab na Al-Qaeda, hamwezi cheza mchezo huko. Bwana asifiwe. Hii ndio kuokoka. Hii sasa tunaongea. Maana wengine utarudi hapa tu kutuita maombi. Huyu pastor ninataka maombi. Baba Jimmy haonekani. Ataonekana wapi na unakuwaga so serious? So serious. Rejereria. Nondole. Oh. Ukiwa umevaa macho ingine kumwambia, eh? Wengine ukiitwa hapa, hane, unakuja umeitana. Sasa wenda pole pole, kuwa mpole kiasi. Please. Bwana asifiwe sana.
Mzee ukiitwa usikie jina ile unaitwa sio ile umezoea kuitwa. Itika haraka, enda bio useme yes madam, na uende na smile. Si kukuja kama polisi ukiwa na bunduki iko ready to kill somebody. Unakuja tu pole pole, unaweka mabunduki chini, unakuja. Praise the name of the Lord. Sina wapeanga kastori ya mama mwingine ambaye alikuwa anagoga goga bwanake, bwana na huyu mama Johnny wachana na mimi. Oi, pole, I'm sorry, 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 sorry. Wakakaa hivyo na mama akamea hiyo kitu, akaona mzee ni muoga bure kabisa, akawa anamuona hivyo. Siku moja wezi wakaingia wakavuja nyumba yao. Mzee mahali alistukia wezi walikuwa ndani. Akaambia mama, hao ni wezi, wacha nionane na wao. Mama si anajua mtu ni yule anagoga akijificha hivi. Alipotoka mama naye akatoka akimfuata, maana anajua huyu muoga wangu ataenda kuuawa. Lakini alipofika ile alikuta ilikuwa kama second world war ikiwa imeunganishwa na first. Wezi wametandikwa, chuma zile walikuja nazo ziko chini. Huyu anaenda kuamka anakanyangwa shingo. Watu wanasema tuachilie, hatutairudi hapa kwako. Mzee mahali aliwaambia Edeni, walikutana wote kwa mlango kama Tom and Jerry, hawawezi kutoka, wanaanguka tena. Anawaambia tokeni, nimesema. Wanatoka wanakutana tena kwa mlango. Mwishowe wakaenda. Mama anauliza mzee, woi, ithe wa John, ni wewe ama ni mtu mwingine? Akamwambia ni mimi. Akamuuliza kwa nini? Yaani wewe, si mimi nakugonganga hivi ukijificha hivi, leo umewezaje? Hiyo nguvu ya kutwanga wezi imetoka wapi? Akamwambia mimi am a trained fighter. Nimetrain kupigana. Akamwambia hawa hata sijawapiga. Si unaona nimewaachilia. Ni vile nimewahurumia, ningemalizana na wao. Na hakuenda na kitu, lakini aliwapiga wakiwa na machuma na mapanga, akawaweka chini. Mwishowe mama akamuuliza, na mbona wakati nakugonganga hivi haujawahi niuliza kitu? Akamwambia, we ni mke wangu, nitakupiga ya nini na nakuhitaji. Bwana asifiwe. Kutoka hapo unafikiri mama anaweza ongea tena? Anaweza piga mtu tena? Wewe no ugerie. Hey, ndingegeria. Praise the name of the Lord. Sasa ninasema hivi, picha ya yule mzee nataka ikufundishe kitu. Saa ile unaitika mama kuja bila panga na marugu. Tunajua unaweza piga mtu, tunajua unaweza ua. Tulia, kuja pole pole. Ongea vizuri. Yes my dear. Na mtu si ni wako. Hata ukitaka kuwekelea kichwa kwa mabega ili usikize vizuri, mwambie yes my dear. Unasema ukiwa umelalia kifua ni yako, hakuna mtu anakuuliza. As long as mtoto hanyonyi. Bwana asifiwe sana. Ni mwatiga kuhonoka leo. Hapa mmeokoka kabisa. Bwana asifiwe. Ni wako. Ongea na yeye. Hata ukitaka kupiga magoti, hata ukitaka kulala flat, we ongeeni. Yaani nasema sio unakuwa hakuna urafiki katika nyumba. Talk like friends, speak like, share like friends. Praise the name of the Lord. Na marafiki, ushakuta marafiki wakiongea, wanakuranga tu story twingine hata hatuna miguu, tu story. Ndae Naivasha. We, niliogelea. We, marafiki hawananga siri. Anamuuliza, wewe ukatoa nguo ukaogelea. Naye unasikia sasa, si ndio kwani unaogelea na nguo? Wewe ogelea na skirt. Unasikia story ni zile normal vitu za kawaida. Lakini wengine hapa wauliza wakati walikuwa na a very normal cordial conversation. Watu wengine hapa wakiongea ni school fees inaitishwa kama sasa imebakisha wiki moja. Sijui kama mmekusanya ya kiitamu sijui. Bwana asifiwe. Umepanga? Utapangwa mande na magoha, wewe ngoja. Sasa ndio sisi hao. Unasikia conversation ni Itwa John. Sukuru. Hata hausemwi ni nini, maana mama hawezi sema ni ngapi. Akisema ni ngapi atatukanwa. Hawa mzee anaambiwa school fees. Unasikia anasema nani alikwambia nilisahau? Yaani hakuna urafiki. Hakuna urafiki. Lakini mzee mzuri ni yule unaambiwa school fees, unasema haya zilikuwa ngapi by the way? Na unaanza kusikiliza. Ehe. Na unaanza kumwambia na pesa hakuna. Marafiki huongea hivyo. Pesa hakuna lakini tunapaswa tuombe. Mnaanza conversation, mnaongea. Mnatoka kwa school fees, mnapitia kishagi.
Hey, na mama mmeongea hivi karibuni? Hapana. Mnaongea, mnasema na nduma ile urarugite irare na cama. Ile matuma ulipika hapa. Nduma. Hey, mimi hata nashindwa. Ulikuwa umenunua wapi? Conversation inaweza enda ipitie huku itokee kule. Lakini wengine hapa conversation haipo. Hakuna kitu wanaongea. Uliza neighbor. Usiulize wako, ulize huyo neighbor mwingine ako pande nyingine, umuulize mliongea kodi ya lini mara ya mwisho? Kama ogeo ile ina drift kila pande inaenda. He, na liomuthi ni rĩahiũha mũno. Leo hakukuwa na mawingu. Dominic, siku gani ya mwisho mliongea hiyo hiyo ya mawingu na nini? Yaani story yao si lazima mkuwe so serious mkiongea, lazima kuwe na ni kama debate kwa parliament. Your Honor, Mr. Speaker sir, please muongee bila Mr. Speaker sir. Hakuna ruhusa na kuwa interrupted. Kwa hivyo atabotige hanini ngwire ndaririkana kiroto. Unaambiwa hiyo ndoto hata kama haikai kama iko na miguu na unaisikiliza tu, hata kama inakaa kama iko na shetani unasikia. Lakini wengine hapa jaribu kumwambia ndoto, akwambia wewe na maroto maya mako, wewe na madoto hizi zako haziishangi. Sasa wengine hata Mungu anaongea hauwezi msikia kwa sababu unanyamazisha wale wenye nini? Wenye sauti. Praise the name of the Lord. Lazima tujenge ndoa vile zinapaswa. Na ninawaambia hivi, hizo conversation ndio zinafanya na sasa niongee na wanaume kidogo. Wanaume mjue, wanawake wanapenda kuongea na wanapenda details. Wanawake wanapenda kupeana mambo kwa kirefu. Wanaume hawananga hiyo. Na nyinyi wanawake muelewe. Mwanaume kukupea story kutoka mwanzo ikaisha mpaka mwisho, ai, ni uko rutanga wira. Inabidi ufanye probe. Ehe, mwagithie. Anakwambia tulienda. Unamwambia aha, alafu sasa ni wewe ufuatilie ili akupee details. Lakini mwanamke tu ukimpea nafasi akwambie vile walienda, anaanza mahali walienda na he andu maingirire manyua thubu, alafu wakatoka kwa supu wakarudi kwa njia. Alafu sasa tukienda haya na ndinakwira shosho wa Wangũi shosho alikuwa kwa barabara hata tukamubeba, hata kupea story kuanzia Kirinyaga nginya Meru yote. Lakini wanaume anakupea story. Wanaume wanatumiaga hypotenuse, hawatumii base na height, wanatumiaga hypotenuse. Haleluya. Mnaelewa? Na ni hivyo tu. Hata ukisikiza kutoka Genesis 3, mzee amekaa huko na hajawahi ongea na nyoka, lakini mama waliongea. Maana mama alisikiza nyoka ikampea story ya kwanza, ya pili, ya tatu. Unasikia Adam hata hana interest. Na ndio nimekwambia uwe na interest katika ndoa yako. Unaona Adam tu walikuwa pamoja, lakini Adam hana shughuli. Gari na nyoka mkimalizana mtaniambia twende. Hiyo story mama alipewa na nyoka, Adam ilimuaffect. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So, na uelewe pia hiyo ni by the way. Ukitaka kujua mazuri na mabaya ya ndoa yenu, mazuri yako, mabaya yako, keti na mama. Ndiye anajua nyoka ziko pande gani. Hata zile ziko ndani anaziona. Wamama huona nyoka, ni mateithĩtio mũno. Wadugu, Bwana asifiwe. Leo mkienda nyumbani uliza mama nyoka ziko wapi, atakwambia. Wonaga nyoka cigana cingĩgũithia kĩhiko, atakwambia nyoka. Eh? Zile zinaweza maliza. Your sister, your sister. Osio, osio, huyo. Kama tutawachana itaanzia na yeye. Mzee wacha kukasirika na kutetea your sister. Sasa unaingilia my sister unamuita devil. Danetwo devil worshipper, umeambiwa ni mbaya. Na wamama wanajua. We ngoja tu itakapotokea utajua. Iko mzee mmoja aliambiwa na mke wake, wacha kuleta my sister hapa. Sister ya mama akamwambia wacha kumleta. Wacha kumleta. Akamwambia wacha wivu. Ni dada yako ninasaidia na wewe unasema nini? Wacha wivu, wacha mavitu. Akamwambia na kuambia wacha. Akasema hapana, wewe uko na kinyongo, wacha tumsaidie. Akasema haya sawa, leta yeye. Akaletwa. Mwishowe safari iliisha, huyu akiwa ametoka na sister yake ameolewa huko nyumba ile ile. Wamama wanajua nyoka. Maiwa James, waache kujifanya mjeuri. Hii mama anajua nyoka, wewe hujui.
Adam alikuwa kwa shamba na hakuwa amesikia nyoka ikiongea, lakini mama alifanya nini? Salimia maadamu ambao wamekaa karibu, waambie wape hivu nafasi, watakuonyesha nyoka mahali zimejificha mashimo. Uwapatie time tu, watakwambia mahali ziko. Praise the name of the Lord. And I'm telling you, whether ni katika biashara, mama anaweza kukwambia huyu mtu mnashikana naye kwa biashara, wachana na yeye. Huyu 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 hamutamalizia vizuri. Huyu utamalizia umefugwa. Ukikosa kuchunga utafugwa tu. Mama atakuja kukwambia ndiakwirire, si nilikwambia? Ukiwa na hapo nyuma ya chuma mahali ameinama hivi anakuangalilia kwa chuma, anakwambia si nilikwambia. Na wewe unaanza kelele huko, unasema umekuja kunisaidia ama umekuja kuungana na polisi? Mama hajakuja kukusaidia, amekwambia ukweli. Tuachane na hiyo mambo. So ninasema hivi, in the marriage uelewe moto katika relationship, moto katika friendship, mudumishe ule moto wa kwanza. Praise the name of the Lord. Na every time your marriage inaanza kuwa dull in these areas, unaona relationship yako na mke wako inaanza kuwa na kitu ni kama kuna mpaka umeanza kujijenga. Be careful uondoe ule mpaka, maana usipouondoa, relationship ikikosekana kwa nyumba, mtu huitafuta nje. That is the strange fire. You understand what I'm talking about? When the relationship is not working internally, you will look for it externally. Utaitafuta na huko. Utaenda kuketi na tuma secretary, unatuuliza tu maswali tungine twa ujinga ujinga. Hata wewe unajisikiza hivi na unajisikia umekuwa mkorofi. Ni waganu riu uraria. Hii ni urefi sasa uko naye na uo na ukosa adabu. Lakini hutajua ni nini inakusukuma. Relationship yako ikiharibika, unatafuta relationship nje. Strange fire. When the friendship in the house is not okay, you will look for a friend outside. Particularly men, niwaambie wanaume, wanawake hata kama wako na mashida kama hizo ni wachache. Wanaume ndio wakiwa na kitu kwa nyumba wanatokanga nje kuangalia kama wanaweza pata mahali pengine. Wakikosa kile wanataka kwa nyumba, wanapenda kile kiko wapi? Kiko nje. Wanaume mjue huu ni mtego hatari katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Umeona wanaume wangapi wameachana na mabibi zao wakakaa miaka 3 bila mtu? Umeona wangapi waliachana na wako single vile waliachana na wanaendelea na maisha wako straight? How many have you seen? How many widowers have you seen? Amemaliza miaka 4 bila mke. Alifiwa na mke akamaliza miaka 4. Mumeona wangapi? Hata akiwa mzee miaka 60 na ameanza kuinama, akimaliza miaka 3 ako na kashugwa, hata kama hakana meno. Na atawapea reason, anawaambia unajua Mungu akiumba dunia alisema mwanaume asikae peke yake. Nikaona nipate mtu ya kusaidia, ndio huyu. Lakini wanawake utakutana nao ameachwa, amefiwa na yuko hajaongeza watoto, haujawahi ona mwanaume akiingia kwake, she's okay. Wanaume ukikosa ile relationship, na wanawake pia muwe careful about this, that if you create or if you destroy the relationship in the house, the friendship in the house, this man is not as strong as you think. Ataitafuta kwingine. Shetani ataleta strange fire in the marriage. Bwana Yesu asifiwe. Mnasikia kama mnasaidika? Na strange fire imeharibu ndoa nyingi. Strange fire imeharibu maisha ya watu wengi. So another area ambao tumeongea na ambao nataka tu kuweka mambo mawili bayana, the area of emotions. Please do not let emotions rule your marriage, particularly the wrong emotions. Hisia zile mbaya. Kuna hisia ambazo ninataka unote kwa sababu ni rahisi kuleta mambo katika ndoa na kuleta a strange fire. One emotion is anger. Anger is an emotion. Hasira, unajua hasira hakuna mahali ati inauma mtu ati hasira inakuanga tu kwa akili. Hasira ni kitu emotional. So as far as your marriage is concerned, the emotion called anger shall not rule your marriage. Msikubali hisia inaitwa hasira itawale ndoa zenu. Bwana asifiwe. Hata kama kuna mambo, Biblia haijasema usikasirike, lakini nasema ukikasirika usitende dhambi. Ujifundishe vile utawekea hasira mipaka, isije ikapita ikakuletea hasara ambao utaishi kuregret the rest of your life. Bwana atukuzwe. Hasira, anger. Anger is an emotion. Amen. Number two, the emotion called hatred, chuki. And it is easy to hate, even to hate your wife, to hate your husband. Umchukie tu. Bwana asifiwe sana. The emotion called pride. Number three. Pride, kiburi. It is so easy to fall into these things. Maana ni vitu zile zinatokana na mambo natural. Kwani pride si ni ile tu kujisikia, kujiona, kujua ya kwamba sasa mambo yako hivyo, mambo huenda hivyo. Mimi siwezi dharauliwa. Pride can come and be a distortion in your marriage. Hisia hizi tatu uzichunge wakati zinaweza ingia katika ndoa yako. Anger, hatred and Ati tumesema nini? Pride, eh? Bwana asifiwe sana. Ya nne ambayo inapatikana katika hizi za kwanza mbili ni revenge. Usikubali moyo wako ujawe na revenge, kulipiza kisasi. Revenge ni ya gwetikia. Taona. Atajua ni mimi kichwa hapa. Atajua ni mimi jogoo ya area hii. Si alikataa kufanya vile nimesema? Ngoja tu ataitisha pesa. Atajua. Mama anaitisha ya nywele, unamwambia je, nywele tukuria kaa ni mutu. Ni nywele tutakula ama ni unga? Please brother, ulioa, tengeneza nywele. Na wengine tukioa si walikuwa na nywele? Sasa ndio unataka anyoe. Alikuja na nywele, wacha akae na nini? Na nywele. Salimia ndugu, mwambie toa pesa ya nywele. Hata ya nywele toa, peana. Nywele ikatengenezwe. Pana kuwa na mtu ambaye unataka. Lakini wengi wetu of course kuna kakitu kametendeka ndio tuna revenge. Hii kunyimana pesa si ati kwamba hutaki kupeana, si pesa kidogo, ni kitu inaitwa nini? Revenge. In marriage do not allow revenge, because hizi ndizo vitu nimekuambia zitasukuma mwenzako to a strange fire. Bwana asifiwe sana. Hebu nikuulize, unajua kuna vimutu tu vinatumiwa na shetani na saa zingine zinakaa kama zimetumiwa na Mungu. Mama mzee anamwangalia hivi, pengine ni neighbor, pengine ni supplier, sijui wa nini, anamwambia na hiyo kichwa yako haikai vizuri. Mama naye anasema tu kama mchezo, oi, ni pesa siku hizi unajua vile zimepungua, ni wakati wa corona. Jamaa anaangusha 2,000 anamwambia enda utengenezwe, acha kusema pesa, pesa iko. Mama naye anafikiri ni Mungu amefanya nini? Ametumana. Ile revenge yako inazaa mama kuchukua elfu ngapi? 2. Sasa mama attachment inaanza. Hata nywele ile itakapoharibika hata ibomoa kwa haraka, anangoja yule jamaa apitie hapo aone siku nyingine. Na kweli anaona. Anamwambia yani, huu bwana yako ni bwana aina gani? Haezi angalia nywele aone imeharibika. Ndio unasemaga wanaume wengine kukoa ni kama tu kuolewa na mkokoteni, anaangusha zingine mbili. Na kwambia unatusiwa, unaitwa majina, mama anapewa elfu zingine ngapi? 2. Wewe ngoja, zikifika 6 ndio utajua namba ya mwanadamu. Mama anapigiwa simu, anaitwa Kasarani, anaambiwa sasa unajua nataka upanue hiyo biashara. Mama anasema woi. Na mama unajua, na shetani anaweza kuja na njia unaona kama ni Mungu. Sande mumeombewa kupanuka. Haleluya. Panua, fanya hivi. Yes. Sema nimepanuka. Mumeombewa kupanuka, naye jamaa ameongea unastahili kufanya nini? Unaona shetani ama unaona Mungu? Mungu kwanza, shetani baadaye. Mama anaendea ya kupanua biashara, badala ya kupanua biashara anapanua miguu, kunaharibika. Alafu unasema hilo ni ngoma, hatiri ngoma niwe. Ndio nimewaambia kuna vitu ni lazima uangalie. Bwana asifiwe. Ujue ni nini kinaweza tukura. Hizi mahisia, hasira, chuki isizae revenge. Na katika hizi zote uchunge pia. Praise the name of the Lord.
Usiingiwe na kiburi katika maisha. Ukibarikiwa, dada, ukibarikiwa uwe unaani pesa nyingi kuliko mzee. Hapana, inua kiburi. Mzee ukibarikiwa, ate mama ambaye alikuwa ndiye anafanya kazi na ndiye alikuwa anatulisha, sasa ni mimi namlisha, sasa ni mimi nampea pesa, unaanza kuinuka na kiburi. Please wapendwa, watu wengine kusema kwamba uliinuka, haujasoma hadithi ya Yohana. Aliulizwa na watu akamwambia, hey, jamaa mwingine umebatiza hapa, anabatiza watu wengi. Akasema ilistahili nishuke ili yeye afanye nini? Ainuke. In marriage kuna mmoja anaanza juu na wakati mwingine anashuka, huyu mwingine anafanya nini? Anapanda. It is natural. Inaweza happen. You have no reason to develop pride. Praise the name of the Lord. Now, on the other hand, hebu niongee habari ya emotions on the other side. Emotions, nimesema hivi, mchunge kumaintain hisia zenu za ndoa. Feelings for one another. Amen. Hey. Bwana asifiwe. Sema hisia. Sema tena hisia. Si mnajua hisia? Mnajua wakati watu wanasema I feel, I feel, eh? Ninahisi. Are we together? Ma feelings zile zenu za ndoa ni lazima muzidumishe, ni lazima muziweke. Feeling for your friend, feeling for her. Bwana asifiwe sana. Feelings, yani, hey, Bwana asifiwe sana. Beginning with the feelings ya kumumiss tu hivyo, kumiss tu kukaa na yeye hivyo, kumiss nyumbani, sio unaenda unakaa Kakamega na umisi kwenu. Hata upigi simu, hauongei, uko na huko tu, unashinda siku mzima, hata ka text huwezi text mzee ama mama umuulize how are you. Bwana asifiwe sana. Angalia jirani mwambie pigaga kasimu saa ingine ama uandike ka SMS. Haleluya. Ya, na umwangalie umwambie wacha kujifanya busy. Nejue ni ukoragwo na time. Najua unakuanga na time. Wacha kujifanyanga busy hapo. Huwezi pata hata dakika 2. Praise the name of the Lord. Hebu ongeleza huyo mtu wa jirani umwambie unaambiwa uwe unaandika tu SMS, unapiga kasimu. Yes, communicate. Ni wewe tunaongelesha. Amen. Ka text, na sio lazima uandike ka text so serious. Good morning. Si lazima uandike good morning sir. Unaweza andika kitu kingine hapo. Eh? Unaweza andika kitu kama nini? Eh? Yaani inyuĩ mũikaraga matu-inĩ, mũkire rũcinĩ, mnalalanga mbinguni, mnashuka asubuhi. Eh? Hamuishi hii dunia. Vile ulikuwa unamwandikia kitambo, si umwandikie hivyo. I miss you. I love you, na unamchorea kale kakitu ya moyo imepasuliwa. Hallelujah. Yes. Feelings must be maintained within the marriage. Na watu waongeleshane habari ya ma feelings, vile una feel. Praise the name of the Lord. I miss you. I love you. Hallelujah. Nataka kukuona ukuje ukiwa tayari. Hizo vitu unaandika sasa nimeanguka, lakini nimeokoka tu. Mimi niko na Yesu. Unajua kile kinafanya ndoa zingine mioto inaletwa migeni. Kwa sababu wewe hausemi hizo vitu, lakini kuna kamsichana kanamwandikia, if only you are my husband. If only. Lakini wewe hujai mwandikia only. Not if only, hata you are haujai andika. Unaandikaga sugar 1 kg. Hata uandiki come with, ni kuandika tu sugar 1 kg. Mzee ajijazie pengo, ni kuitishwa anaitishwa sukari. Inaonekana hiyo lugha mnaielewa eh? Bread. Hata uandiki come with, ni bread and milk. I wish tunaweza angalia simu za wazee hapa na wamama, uone zile vitu wameandikiwa. Mama kitu ile ameandikiwa ya mwisho kabisa. Did the children come from school? Yani ni kama haexist, ni kama tu ni shule na watoto. Bwana asifiwe. Eh? Tu text tukuje, kasimu kapigwe. Bwana asifiwe sana. Bora tu unaambia mtu tunaweza ongea, unaweza kaa kando kidogo tuongee kidogo. Muongee hapo, muongee.
Maana hizi hisia zinapaswa kuwekwa, lakini mkizizima, nitasema, mnajua, nimewaambia wale ambao walikuwa hapa tukifundisha habari ya boundaries, niliwaambia kuna mpaka unaitwa the generational boundary, mpaka wa generational. Alright, na wale ambao hukusikiza, if you go to my wall on Facebook or YouTube, you search Reverend Peter Kiragu, utanipata, unaweza sikiza pale. Boundary moja tulisema ni boundary inaitwa the boundary of generations. Are we together? Pastor Daniel, unaangalia kamwisho kale uliandikiwa. Eh? Wewe umeamua utafanya practical. Sawa sawa sawa, ndio mzuri kukaa na mtu wa mtu. Anyway, asante sana. Now, I want to say this. Mpaka huu nikasema kuna kizazi kimetokea hakina heshima. Mtu anakuongelesha, anajua mume wako, lakini akikuongelesha akuongelesha kama hayuko. Na watu wengine atakuongelesha vitu huyu mtu akiwa amesimama hapa. Nasikia anakwambia, "Ai, huyu mnaweza nanga na yeye. Huyu hakuna kazi. Huyu aseme asaidiwe." Yaani na anaongea mkiwa hapo. Hii ndio generation tuko nayo. So if you don't talk that language using your emotions, somebody will talk emotionally. Somebody will talk. Bwana asifiwe sana. Hisia zenu zidumishwe. Moto wa hisia ukae ukifanya nini? Ukiwaka. Missing this person. Bwana asifiwe sana. Hisia za kimapenzi ziwe katika ndoa yenu. Ni lazima ukae, unakaa hivi ati ukinyamaza una miss uliagiuka venye anaweza kuja. Unakaa hivi ukiwa kazini unamkumbuka. Eh? Unasikia kuna degree zinaanza kupanda. Lakini nyinyi hampandagi degree, lakini mimi najua niko na Yesu. Haleluya. Eh? Unamkumbuka ukiwa umeshika mashini hivi inakwamia kwa mkono ukikumbuka Ngai. We. Kama ile siku ingine. Mpaka unasema si akuje. Si saa ifike niende. Yaani there are those emotions. Lakini nyinyi mumeokoka mkamaliza. Bwana asifiwe. Hisia hizo bado ziko ama zilikufa? Ziliuawa. Ziliuawa na mambo, ziliuawa na kazi, ziliuawa na mavitu ambao vimetokea, ziliuawa na presha ya shule, ziliuawa na presha ya kukumbuka ni wiki moja tu hawa watu. Mpaka mzee ukiguzwa unamwambia dress iliyo horo wa shukuru fees. Nafikiria habari ya shule. Wacha nikwambie, kabla shule haijakuja tulikuwa na shule itakwisha, tubaki tuendelee na life. Haleluya. Wacha niwaambie, hata kukawa na nini, hisia zile lazima zifanye nini? Zidumu. Praise the name of the Lord. Ukienda nyumbani ujisomee Genesis 24, ile mistari ya mwisho. Biblia inasema, na Isaac akamchukua Rebeka akampeleka kwa hema ya mama yake, and he was comforted. Praise the name of the Lord. Is that the Bible? Yeah? So Isaac was comforted after his mother's death. Who comforted Isaac? Nani alicomfort Isaac? Rebecca. Unaonyeshwa alimcomfortia wapi? Muko na Bible? Unajua shida ni tunasomaga Bible manusu, hatusomangi tukiangalia vizuri. Unasoma manusu hauelewi. Soma vizuri. Hebu fungua Genesis 24 verse 62. Kwa sababu watu wengine watasema hiyo ni Bible gani? Ni hiyo hiyo Bible. Inasema nini? Kwani hazifiki? Bwana asifiwe. Mumefika? Genesis 24 verse 62. Are you there? 6 or 67, sorry. The last verse. Maitho anga matirona wega riu haha. Bwana asifiwe sana. Verse 67 inasema nini? Then Isaac brought her into the tent of Sarah his mother and took Rebekah, and she became his wife, and he loved her. So Isaac was comforted after his mother's death. Biblia inatumianga lugha ya mafumbo, maana inasomwa na watu wote. Mnaelewa eh? So imeandika na tumafumbo ili mtu yule ni mtoto asome akipitia, lakini mtu mzima anachabuanga mifupa. Alimpeleka kwa hema. Kuona hema?
Kufunikiwa jua. Bwana asifiwe. Alikuwa amemuingiza kwa hema asipigwe na jua, asipigwe na baridi usiku. Ukisoma hiyo mistari utaona sio hema ya kufunika jua, ni hema ya makutano. Bwana asifiwe sana. Tent of meeting ya watu wangapi? It's not more than two. Praise the name of the Lord. And he loved her, akampenda. Sasa hapo si unaona kuna lugha inaanza kuingia. Akafanya nini? Akampenda vile walikaa hapo kwa hema. Alafu Biblia inasema namna gani? Isaac was comforted. Very, very much. Hallelujah. She was a special. Kuwa special. Na wapendwa, niliwaambia siku ingine, hapana kubali mzee anaenda na Delila. Delila ambaye anakubali alalie hapa, lakini wewe huwezi laliwa. Wewe huwezi guzwa. Na ukiguzwa unamwambia Bwana asifiwe sana. Ukiongeleshwa una Praise the name of the Lord. You must understand there are secrets of the kingdom you must learn. Siri za ufalme unastahili kujifundisha. Bwana Yesu atukuzwe. So neno hili ninasema, neno linasema vizuri, akaimuingiza kwa hema and he was comforted by the relationship they had. Kuna vitu lazima uelewe. Dumisha ile uhusiano. Hiyo hisia wacha zikae. Ziko na mahali pake. Bwana asifiwe sana. Yes, ziko na uwezo wake wa kuponya mavitu. Ziko na uwezo wa kutoa mahuzuni. Mambo ambayo imefanyika katika maisha, mumeshinda mkiona mambo, inaweza toa. Hiyo ni kitu, it is a therapy by itself. Praise the name of the Lord. Tatizo ni wakati ambapo mtu anakaa kana kwamba hii kitu ni dhambi anafanya, hakufai kuwa hivyo, maongeleshano watu wanaongea. Please, mkifika kwa nyumba, hapana ongeleshana kama mko kwa kanisa. Hallelujah. Glory, hallelujah. Mkiwa kwa nyumba kitu ile unaweza sema ni amen. Unakaa hivi ukijua praise God. Mungu asifiwe, lakini tuko kwa nyumba tafadhali. Si hatujasema asisifiwe, lakini akimaliza kusifiwa tuko kwa, kuna lugha ya nyumba. Kuna watu kukaa kwa hema, kuongeleshana kwa hema, siri za hema. Praise the name of the Lord. Another moment ambao ama kitu mnapaswa kudumisha the fire. It is the area, or rather, nitasema inaweza chokoza watu kuleta a strange fire. Ni when there is a crisis. Na crisis hu affect vitu vitatu nimesema. When there is a crisis. Crisis ya Sara kukosa mtoto ndio ilileta strange fire inaitwa Hagar, na ambao ilizaa nani? Ishmaeli. Strange fire. It came from the fact that huyu mtu, crisis iko, shida iko, tunaitatua namna gani? And you must solve your problems in such a way that it does not destroy your marriage. Shida zenu zile mnatatua zisiangushe ndoa, zisiondoe uhusiano, zisiondoe urafiki, zidumishe urafiki wenu. Kuna shida tunatatua, tunapigana, tunaongeleshana, lakini uhusiano wetu ufanye nini? Ubaki. Bwana asifiwe sana. So nitawaambia hivi, ni jambo gumu na ni watu kujitrain. Hata wakati mko katika mambo ambao hamuelewani, please, mambo yenu ya ndoa iendelee kama kawaida. Muongeleshane, kuleni pamoja. Hata kama umekasirika na unasikia kuna kitu imekuudhi, enda mezani ukule. Kula. Bwana asifiwe sana. Ombeni pamoja hata kama kuna mambo. Endeleeni kudumu na Mungu hata kama kuna mambo. Kwa nini? Mambo hayo mkiyaondoa, a strange fire itapata nini? Mahali pa kuingilia. Praise the name of the Lord. Strange fire. Wapendwa, naweza taka kuambia mambo mengi, lakini nimalizie kwa kusema hivi. In First Kings chapter number 11, wale walikuwa katika ibada ya mapema leo hapa niliwasomea. Chapter 11. Ukisoma kutoka verse number 1, inaongea habari ya Solomon. Na Solomon alikuwa na wake wale alioa. And then the Bible says, lakini katika siku zake za mwisho mwisho alioa mabinti wengine, mabibi ambao alitoa kwa Farao, kwa Waamoni, kwa Waamori.
Watu wale Mungu alikuwa amesema wasifanye nini? Wasiletwe. In every marriage, be careful not to marry a woman who carries a strange fire. A man who carries a strange fire. I'm not talking about your husband. I am talking about another. Kuna kitu kingine unaweza leta kikuje na moto mgeni. Unapofanya biashara ni lazima uwe careful. Biashara ile ninafanya haitakuwa ni kama mke mwingine nimeoa aniletee moto mgeni. Am I talking to somebody? Ministry, si mimi ni mhubiri. Ukiwa pastor kama mimi, uangalie huduma isije ikawa mke mwingine aletae moto mgeni katika ndoa. The ministry is competing with your husband. The ministry is competing with your wife. The ministry is competing with the attention that you deserve to give to your marriage. Because if it does, it will affect you. The strange fire itapata mahali pa kuingilia. Bwana asifiwe sana. Pastor, hata ukiwa busy, rudi nyumbani na urudi mapema. Hata kafyu hairuhusu ukae sana, urudi nyumbani. Mambo ya kukaa, unafanya biashara zingine zinafanywa mpaka unaletwa na kauba nyumbani juu ya vile umekaa ukaona umechelewa, na unaingia kafyu ikiwa imeisha na dakika 2. Hata ukiingia watu washashikwa na kiusingizi, na unajua mtu ambaye analala ako na sura mbaya. So unaangalia mama hivi venye analala, unaona gai, kwani nilioa nani? Na unajua mtu akiwa amefungua macho vizuri na mtu anaifugafuga hawafanani. Wewe ushawahi pigwa picha ambayo umeenda kufuga macho hivi, uliambia mtu wa picha namna gani? Toa hii, futa. Ukatoa fujo. Si ndio? Mbona unafikiri utaingia kwa nyumba mama ako na kiusingizi juu ya vile amekugojea kutoka saa 3, saa 2:30. In fact chakula iliiva saa 2, akaiwekelea kwa meza saa 2:30 akifikiria utafika. Ukafika saa 4. Wewe unafikiri mama mgani atakuwa smart? Ashafuga ile kakitu anafugaka kwa kichwa. Alafu amekaweka kakitu hapa juu hivi. Alafu mahali alikafugia hapa kanakaa kama kako na pembe. Mpaka shetani anakuhubiria anakuambia unaona mshirika yako tu. Huyu ni mmoja. Hata hiyo kitu amefuga, huoni amefuga kama ya Illuminati. Kweli mpaka unaanza kuona angalia atonyire. Bwana asifiwe sana. Alishavaa juu ya vile baridi imemkuja hapa, amevaa trouser mbili na socks. Na socks ameziinua akafunikia trouser. Sasa anakaa kama mtu ambaye anaenda kwa mwezi. Ama outer space. Sasa unafikiri ukimwangalia utaona urembo, utaona utukufu? Hisia zako zinaanza kuhama. Unaanza kuona nanga yule tulikuwa naye alikuwa mzuri. But it is your mistake. So even if, no matter what is going on, retain, ukae ukijua ya kwamba I am solving the crisis of my marriage. Kuna shida ya pesa, lakini nisije nikaoa mwanamke mgeni aitwaye biashara. Mke wangu akapata competition, a strange fire ikaanza kuwaka. Bwana asifiwe sana. And I want you to know, the guys who have succeeded more are people who had respect for their families. Men who did more are men who had respect for their families. Kuna mtu alikuwa anaitwa Tiger Woods, and I don't want to disrespect him. He's a great man. Tiger Woods, he was one of the greatest sportsmen of all times. Alikuwa anapata pesa nyingi kuliko wana michezo wote duniani. Tiger Woods, sponsorship yake peke yake inatosha akule, akunywe, aende wapi, aende wapi, bila kucount mishahara na pesa zile anashinda. Sponsorship. Lakini siku ile kulisemekana kuna case of infidelity, kuna kamoto kageni kamewaka kwa nyumba yake. Tiger Woods, mnamsikianga wapi? Hata sasa tunaongea yuko wapi? Yuko hosi. Sijui kama ametoka. Alipata accident, anaenda akagonga, gari alienda speed zaidi, kichwa imeharibika, akagonga, akavunjika mgongo. Mara ya kwanza mke wake tu ni kusema mimi siwezi vumilia katika ndoa, kuna wanawake wengine. Story kusemekana hivyo, makampuni yakaanza kusema sisi we don't sponsor somebody who does not walk in integrity, sisi hatusimami na mtu ambaye ni muovu. Wakajiondoa, wakajiondoa. Tiger Woods akajikuta amesimama peke yake, maisha yake yalikwisha. Respect for the family.
Mama, hata kama mko na mashida na kunahitajika kufanya kazi, respect your family. Go back home. Do things in your house. Praise the name of the Lord. Hapana achilia ati mmeajiri mfanyikazi ndiye anapika, ndiye sijui anafanya, ndiye sijui hizo zote anafanya. Ni vizuri, lakini take your time in your family. Praise the name of the Lord. Nyumba yako ukitaka isimame, ni wewe utaiwakishia moto, na uchunge moto mgeni kuwaka katika ndoa yako. Na moto mgeni nimewaambia, in a crisis it is so easy kuwakisha moto mgeni. In a crisis hatuelewani na mzee, ndio unapataga mtu mwingine anakuelewa, jamaa mwingine anakubebeanga tu mizigo, anakuelewa, anakwambia tu kalia tu hapo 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 nyuma, weka lete nikushikie hii bag, mpaka handbag unaambiwa reke ngucuririe haha, na muthee ndarĩ agucuriria handbag. Hata ukimpea anakuuliza mimi nishikilie, thiĩ ũigĩrĩre harĩa, enda uwekele hapa. Na wazee wale mko hapa, handbag uko na license ya kubeba, beba. Na saa hii tukitoka hapa, wadada mbebewe handbag, nimepeana ruhusa, pea mzee. Nwaigua umunengere akue umuthi uthie nayo nginya muciĩ. Na akikosa kufikisha ukuje Sunday uniambie, tutaonana na yeye. Abebe leo mpaka hivyo mpaka nyumbani, nimempea kazi. Nege ya pastor hii haha, Bwana asifiwe sana. Ibebwe tu, peana leo leo ubebe. Hata mimi nitabeba yangu leo, vile kwangu nitabeba tu kutoka hapa mpaka pale, but ninataka kubeba. Bwana asifiwe. Kwa nini nasema mambo haya? Yaani unakuta mtu hana ule utu, lakini kuna jamaa wa boda anabebea mama ka handbag, hata kama kako na tu vitu, anamwambia usijali, hata mimi najua kuna kuaga na vitu kwa handbag. Hata anamvugia, anamwambia usijali, kanafugwa. Mama mahali angelipishwa 100, anaambiwa lete, lete, lete 70. Wewe ni mtu yangu. Ataitwa hivyo mtu yangu mpaka anakuwa mtu yake. Lakini huko tu wewe hauongeangi, wewe hausemangi kitu. Wewe kazi yako ni kufika kwa nyumba umechoka, umelala, alafu unaketi hapo kwa sofa umefungua mdomo yote kama nini pirana. Unajua kasamaki kingine kanaitwa pirana kanakaanga hivi. Ndivyo unakaa. Alafu ni kungorota tu hapo kama tiga. Mpaka mama anaambia watoto endeni, endeni bedroom. Baba amelala. Mzee, maana mama anaondoa makelele, anaondoa watoto kwa makelele hii ya tiga. Unavuta pumzi hapo. Mpaka maneiba the next day wanauliza mama, kora ulile ka generator. Ulinunua ka generator juu ya vile jamaa anaguruma hapo. Hauna time ya kuongea. Watoto hawakujui. Wewe ni mgeni kwa nyumba. Mimi huambia na nilijifundisha mambo mengi sana. Kuna wakati mtoto wangu mmoja aliniambia, aliniuliza kwa simu, baba unakuja lini? Nikamwambia sasa sitakuja kesho, ilikuwa Sunday. Nikamwambia sikuji kesho maana kuna mission nyingine nitaenda sasa nitarudi Monday ile nyingine. Nikasikia mtoto amenyamaza, hakusema kitu kwanza. Nikamwambia hello, akaitika tu. Nikamuuliza mbona umenyamaza? Akaniambia fanya hivi, uende kabisa umalize kila kitu halafu ndio urudi. Nikajua hapo kumeharibika, sipatikani. Nikakata mission. Bwana asifiwe sana. Sikukata hiyo kwa sababu tayari ishapangwa, lakini kutoka hiyo wakati kama tunaenda mission ambao nienda nikiconnect tuko na wao. Kama hatuna wao lazima turudi nyumbani halafu tuende. Mwingine yule mama umeona anaigiagia hapa aliniambia uwezi omba Mungu agawe hiyo kazi apewe watu wengine. Wewe unafikiri jamaa akifika, na sio sasa, alikuwa mdogo. Niombe Mungu apeane hiyo kazi ingine aniachie kidogo. Unafikiri anasema hivyo kwa nini? Hupatikani, huonekani, huongei, uko tu hivyo, maisha tu hivyo. Mtoto anaangalia anaona baba amenyang'anywa, nimenyang'anywa baba na Mungu. Je, unaweza kuta mtoto hataki mambo ya huduma. Ukimwambia utakuwa pastor, anakwambia utakuwa nani? Makanga. Juu anaonaga stano anakuja nyumbani mapema. Wewe unakujaka nyumbani haupatikani, haueleweki ulikuja saa ngapi.
Mtoto akijaribu kuuliza mam, dadi alikuja, wacha nimsalimie. Eta shule utamkuta. Alikuja usiku sana hata hajalala. Ndio sahi amejiwekelea. Mtoto anajaribu kufanya mahesabu, anasema mam, wacha niambie dadi bye. Anaomba enda. Na wewe nikwambie mama, hii mtu hata kama analalanga saa 11, watoto wakiamuka saa 12, muite mwambie kuja ombea watoto waende shule. Ombea watoto. Haleluya. To create relationships. Sasa mumeona habari ya strange fires? Mtaruhusu mioto migeni katika nyumba zenu? Mioto ya emotions inaweza waka, hisia ngeni zianze kuwaka. Mioto migeni. Kuna mambo mengi ambayo ningesema, lakini in the interest of time ninataka kumalizia pale. Niseme ya kwamba if you want your marriage isimame na idumu vizuri, please maintain your fire. Relationship yenu, urafiki wenu, kuongea kwenu, hisia zenu zidumu vile zinapaswa kuwa, na kile mnaona ni kigeni hakifai kuwa, musikilete. Nadab and Abihu were killed by the strange fire. Na ni nani aliwakisha? Ni wao, sio moto wa majirani, ni moto wao. Sara aliteseka na Ishmaeli, na ni nani alileta Ishmaeli? Sara. Kabla Sara hajapeana go ahead, hakukuwa na Ishmaeli. Bwana asifiwe sana. So na wewe vizuri uchunge moto mgeni usije ukawaka katika maisha yenu. Na waombea ya kwamba ndoa zenu zitakuwa na moto mmoja tu, ule mliwakisha siku ile mlioana katika jina la Yesu. Ndoa zenu ziwe na moto wa Mungu, moto ambao umejengwa kwa jina la Yesu, moto ambao umeinuliwa wa heshima ya Mungu na sifa za Mungu wa Israeli. Mudumu katika ndoa ambazo zitazaa mbegu takatifu. Watoto wapende Mungu wenu, watoto wapende imani yenu, wapende kanisa la Mungu, kwa sababu ya kuona the fire continues in the marriage of my father. Praise the name of the Lord. I think, and it is good to say this, mimi sijaiona mama yangu hayuko nyumbani hata siku moja, sijaiona. Bwana asifiwe sana. Kama kuna siku alikuwa ametoka nyumbani, nilikuwa mdogo wa kubebwa, kama nasikianga story kama hiyo, hiyo moja ndio nimewahi sikia. Sijawahi sikia mama alienda. Sijawahi kosa mama. Kama kuna wakati mama hakuwa nyumbani, alikuwa hospitali. I don't believe mke wangu aende, because sikuiona hiyo picha. Are we together? Lakini kukiwaka moto straight, mzee hapatikani. Msichana wako atahate kuolewa, ataona afadhali kukaa single kuliko kukaa hii maisha unasema umeolewa na mzee hakuji. Na msifikirie watoto ati wanakuanga wamefunga macho, wanafunganga macho wakifungua. Anajua hauko na anaona mama vile anasumbuka, anakuta mama tu anakoroga kitunguu. Gitunguru gikorogirwo, kairitu gakoria nyina, "Mam, hauweki mboga?" Ah, oh, sorry, anaweka mboga. Kama mtoto tu kanaona, mama network inapotea. Na katajijazia inapotelea wapi? Kanaanza kuchukia ndoa mapema. Kijana anaangalia hivi vile baba amewekewa ugali, ugali ime rĩu harĩ ũndũ ngima igagĩrĩrwo thani ĩgaikara ugali inakaa kama itaanguka. Mama, kijana anaangalia hilo ugali mzee amesaviwa vile iko, hata pale iliugua bado pako, mzee ndiye anang'ang'ana kutenganisha mushura na ugali. Mboga zinakaa kama zingine zilipikiwa China zikaletwa na meli. Sasa zimesubaa hivyo. Unajua kuna mboga unaweza wekewa zimezubaa tu. Mboga mpaka haina kara, iko inakaa kama ni mnaona mboga hiyo? Inakaa kama mavitunguu. Mboga. Nyingine huwa nawaambia mboga inakwambia jaribu kunikula. Jaribu, geria. Sasa mboga mbaya, ugali mbaya. Kijana anaangalia hivi anaona mimi badala ya maisha kama haya, wacha nikae nini? Single. Ndio kijana atazalisha wasichana 40 kabla hajakufa, lakini hana mtoto. By the time anakuja to his senses, ati aseme ya kwamba nafikiri napaswa kuoa, ako miaka 45. Ndio unakuta kijana anakuletea, hata yeye hana confidence ya ndoa, anataka anaoa msichana, ako na watoto watatu, si wake, hata hakuna yake moja. Msichana na yule anamwambia, na ukinioa promise hatutazaa, promise. Mnakaa na Njoro mkimuuliza Njoro, mutire na kamondo?
Anakwambia, "Ah, daddy usijali. Tumetosheka na wale." Si kutosheka, ni kusumbuliwa. Lakini yako nao. Na huko mwingine ndio unakuta Joro hajaifanikiwa, hajawahi pata kusimama, maana pesa yake ni ya kulipa school fees ya watoto 10. Lakini hakuna yule mnajua. Kuko tu Joro Junior. Sasa wewe siku ile utakuwa mzee sana, ndio unapita hivi supermarket unaona photocopy ya Joro ikikupita unajua. Kwani Joro amekuwa mdogo? Alafu unakumbuka, Joro ako nyumbani. Kumbe Joro yule umeona ni wa kweli, ni wa kwenu. Na unajua damu huvutana. Unasikia tu umesalimia kijana hai, inakusalimia. Kumbe unasalimia grandchild. Ni damu inakuita. Lakini kijana aliyekataa marriage, vyenye aliangalia akaona ndoa ya mateso, mama anatesa baba. Praise the name of the Lord. Mama anateswa na baba, hapewi pesa. Msichana akasema sitaolewa, wacha nikae single. Na mwingine anaweka revenge kwa maisha, analipisha na wanaume wengine, anawadai kuwadai pesa. Anadanganya kijana, anajua niko expectant. Unataka aje? Nikazae, tulee ama unataka aje? Mambo ni mawili. Utoe pesa nikafresh ama nizae. Jamaa anasema, "Oi, wacha nikupe pesa." Anamwambia na siendi ka kliniki nyingine, unafikiria na hapo naenda mahali private panalipangwa 60K. Na hakuna 60K inalipwa, hata hakuna mtu expectant. Ni mashini ya kuunda pesa. Msichana unakuta anaishi Kileleshwa, maana anaishi hiyo life ya kuunda pesa na wanaume. Anadanganya mwanaume, nilizaa katoto ni kako, na anatafuta kale kanafanana, anakoboa kurent mtoto, anakarent kakiwa kadogo, anamwambia ujue nilijifungua juzi, na kanalia sana, maziwa haitoki, kanataka maziwa ya nini, naitangwa nini, ya formula, na ile kanakunywa si hii ya huku Kenya, inatoka UK. Ndio daktari aliadvise mkebe moja ni 8,000 na mkebe moja inakunywa na siku mbili. Oi, Joro ni agagĩtonga muone. Joro ananunua maziwa ana hey, mbarikiwe sana. Wacha tuachie hiyo story hapo. Lakini najaribu kuambia tuombe Mungu kusije kukamea moto mgeni kwa ndoa yetu, ili watoto wetu wapende ndoa, wapende maisha, wapende Mungu na wadumu katika jina lake. Tusimame katika jina la Kristo. Mungu awabariki na wale ambao kwenye mtandao, tunashukuru Bwana kwa kujiunga pamoja nasi. Maintain your relationship that it has no strange fire, so that you can maintain your fellowship, your marriage, and see the goodness of God. God bless you so much. For you online, we pray. Continue praying for yourself, pray for your marriage, pray for your children, that we can maintain the fire of God. Shalom. God bless you. We'll see you later. Amen. So hawa wengine ambao tuko